Akachangamka, akafurahi, akalisema neno la Mungu. Haleluya. Ndio sababu wakati mwingine, wakati mambo yamekukumba mkaanza kuzungumzia neno la Mungu, unapatanga tu mawazo yale yameondoka, sasa unaanza kupata nguvu na unaanza kusonga mbele kwamba inawezekana. Haleluya. Changamoto sipo, si kwamba unaweza epuka. Kuna vitu lazima tutavipitia, lakini haina maana tuvitazame vile. Tumtazame mwenye nguvu. Haleluya. Tumtazame mwenye nguvu. So, shukuru kwa ajili ya ndugu katika Kristo. Unahitaji kushukuru ya ndugu katika Kristo. Nikisema ndugu katika Kristo, maana yake dada pia ni ndugu. Sister Karowe ni ndugu katika Kristo. Haleluya. So mseme tu na anasema tu ndugu peke yao. Ndugu kwenye mambo ya kiroho, ndugu ni sisi wote ni ndugu. Uwe baba, awe mama, uwe mke, uwe dada, sisi wote ni ndugu katika Kristo. Haleluya. Nafikiri tumaliza na Wafilipi 1:1 mpaka 9. Ningependa tumalizie hapo na kila mtu afungue Biblia yake kama anayo. Kwa Wafilipi hapo. Wafilipi 1 kuanzia 1 mpaka 9.
Wafilipi 1 kuanzia 1. Anasema Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi pamoja na maaskofu. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu.
Ngoja, pamoja na maaskofu na mashemazi. Yako haijaweka mashemazi?
Ayangu haijaweka mashemasi.
Alafu namba 2.
Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo.
Kila So tunapowakumbuka waamini wenzetu, manake tunakuwa tunamshukuru Mungu.
niwakumbukapo.
Katika kumshukuru kwetu Mungu tunashukuru wapendwa, tunawakumbuka katika maombi yetu.
Anasema siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha.
Nikisema sala zangu kwa
furaha. Anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili.
So furaha ya Paulo hapa inatokana na waamini wale, si ni kweli?
Anasema tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Anasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo.
Tafadhali hapa hii mambo ya kwanza biashara alafu unakuja unanukua hapa pia. Tuache hii mchezo. Wewe umeanza biashara alafu unasema najua alianzisha kazi njema. Hii hapa azungumzii biashara yako hapa. Hata hapa azungumzii ndoa. Ndoa yako ya bibi na bwana ati oh alianzisha kazi njema hata kama hii. Mnaweza mkaachana. So hapa ondoa mambo ya ndoa hapa, ondoa mambo ya kazi hapa. Soma Biblia yako kwenye muktadha. Haleluya. Context, tuelewe alikuwa anazungumzia nini. So kazi njema hapa inahusiana habari za Injili, habari za wokovu. Haleluya. Kazi njema alianzisha Mungu ndani yetu ni nini? Wokovu. Ameanza na yeye bado ndiye anayetufundisha kupitia watumishi wake mpaka tufikie kuwa watu wakamilifu katika kazi ya huduma. So wewe ukianza kusema, yani by the way, mtu tu ako kwa vitu vyake tu vyenye vitakufa kesho. Mtu anakutia moyo, mimi najua, jitie moyo, alianzisha kazi njema, oh, ataikamilisha. Sio. Kama hubiri Injili basi wewe unamtia tu moyo kwa upatili. Ni upatili, ni bure, haitasalisha matunda. Haleluya. Tuko pamoja? Si nimewambia neema, nimepata kazi kwa neema. Wacha hii mambo yako, nimepata kazi kwa neema. Sema nimepata, hata afadhali useme nimepata riziki ya kikazi. Haleluya. It's a riziki. Huku duniani tunapata riziki ya leo, kesho sina, kesho nimepata riziki. Ama nasema naenda mjini kutafuta riziki. Haleluya. Naenda kule kutembea kule nitafute riziki, nipate kibarua, nipate fanya kazi kidogo, nipate hela.
Tunaposema kwamba usipate kazi, upate kazi kwa neema, tuna maana kwamba neema ya Mungu haina mwisho. Lakini ukisema kazi umepata kwa neema, hiyo kazi inaweza isha. So nataka kutuambia kwamba neema ya Mungu imefika mwisho.
Inaisha,
That's why we are saying kupata kazi haupati kwa neema ya Mungu.
Basi, true. Good. Yeah.
Mwingine anakuambia oh, ukipata mke mwema umepata kwa neema ya Mungu. Na mkikosana, so neema ikakatika. Mkiachana neema imeisha. Alafu wakati utapata mwingine, neema imekupa mwingine. So ameleta mfano mzuri. Neema ya Mungu haina mwisho. Maanake vitu ambavyo vimetolewa na neema ya Mungu ni vya milele, si vitu vya muda. Haleluya. Kitu chochote ambacho kina muda hakikuji kwa neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu imekuja na vitu ambavyo vinaishi milele. Ehe.
Mstari wa 7. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote. Anasema kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu.
Ai, yani waamini wanakuwa mioyo, katika moyo wa mchungaji. Ehe.
Anasema kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili.
So Paulo sinakwambia alipitia changamoto, dhiki, kufungwa huku na kule, mateso, dhihaka. Ehe.
Anasema katika kuitetea Injili na kuidhibitisha. Anasema ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii.
So unaona mmeshirikiana nami neema hii. Ehe.
Anasema maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu.
Ehe.
Anasema na hii ndiyo dua yangu,
Na hii ndiyo dua yangu kwamba
pendo lenyu lizidi kuwa jingi sana.
sasa hapa anaposema pendo lenu lisiti kuwa chingi sana, ukichukulia vile ilivyo unaweza fikiria kwamba pendo la Mungu linaongezeka ndani yetu. Na ukisema pendo la Mungu linaongezeka ndani yetu ni kama kusema Mungu huwa anaongezeka ndani yetu, which is wrong. Sisi ndio tunaongezeka katika pendo la Mungu.
La Mungu.
Tumesema Biblia inahitaji study, si kusoma Biblia na kuipeleka hivyo nje. Biblia inahitaji study. Ukifanya study ni sisi tunaokuwa katika pendo. Pendo liko tu pale, tumelipokea vile lilivyo, aliongezeki na alipungui. Haleluya. So Mungu haongezeki ndani yetu wala hapungui, yuko hapo hapo. Ni sisi ambaye tunahitaji kumjua Mungu, si Mungu anakuwa mkubwa ndani yetu. Si akuwa mkubwa tutapasuka jameni. Atakuanga kesho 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 kuwa fura fura puf tupasuke. Eh?
Niulize swali hapo.
Eh.
Kuna mtu aliimba wimbo mzuri, uongezeke Yesu, mimi nipungue.
Eh. Sasa unaona. Na unaona anasema wimbo mzuri. So si wimbo mzuri wote unakuwa mzuri. Tunasema ukweli kwa nje, ukweli wa dunia si ukweli kwa neno la Mungu. Sasa mtu anasema
Sio, si sawa kusema uongezeke Yesu.
elezea.
Kwa sababu ni kauli ambayo Yohana ndo aliisema, Yohana Mbatizaji, wakati wanafunzi wake walikuja kumwambia tumemwona yule ambaye ulimbatiza.
Ehe. Eh. Aha.
Kwa hiyo Yohana akasema imempasa yeye kuongezeka na mimi kupungua.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ili nikijaribu kuangalia tafsiri, naye akasema anaposema Yesu aongezeke, maanake Yesu ajulikane, na anaposema mimi nipungue, maana mimi nisijulikane.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ingine, kama mhubiri wa Injili nikisema Yesu aongezeke mimi nipungue, maana kwenye huduma yangu sio mimi watu watanisifu, lakini Yesu wasifu, yani watu wasifu yule Yesu ambaye nimemhubiri na kumtangaza. Yani ndio ikuwe mwisho wa, yani ukiangalia kwa muktadha na matumizi wa Yohana Mbatizaji, maana yeye ndo alitumia neno kwamba yeye aongezeke mimi nipungue.
Yeah. Yeah. Nikiongezea pia kwa Yohana, Yohana kazi yake alipotambulisha Yesu kwa taifa la Israeli, Yohana alimaliza kazi yake, si ni kweli? Alikuwa amemaliza kazi yake. Ni kama yule Simeoni aliyempokea Yesu akifanya dedication. Alisema sasa hati yako imetimia, nimeona Mwokozi. So naweza nikaondoka sasa duniani. So Yohana anasema ya apungue, manake sasa Yesu aanze kuonekana, Yesu aanze kuhubiriwa, ama Yesu achukue usukani wa kujianika, wa kujieleza kwa wanadamu, maana yeye ndiye alikuwa anamuelezea Kristo kwa wanadamu. Sasa Kristo mwenyewe umekuja, sasa wewe mwenyewe ongezeka, jieleze, jionyeshe sasa. Mimi nipungue, manake sasa mimi kazi yangu imeisha, nitahubiri nini? Maana kusema ukweli, Yohana angehubiri na Yesu anahubiri, watu wawili haingewezekana. Ilibidi sasa Yohana amemaliza kazi kama nabii, sasa Yesu achukue usukani wa kufanya kile nabii walisema atafanya. Ndio maana Yesu sasa akaanza anasema, tunaona Yesu alisema enda wakati alisema ako gerezani, ndeni mmuulize ni yeye ama ni yule atakuja. Yesu akamwambia ndeni tu mwambie vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa. Maanake Yohana alikuwa amejua vizuri Masia atakuja, na Masia akija atafufua.
Vipofu ataponya vipofu. Hizo ishara zote atakuwa akifanya. So aliposikia hivyo akajua kwamba ni yeye Masihi aliyekuwa atakuja. So manake haikumpasa yeye kuondoka. So kuondoka kwake si hatutaki kujua angekufaje, kama alikufa kwa kunyongwa, tuwezi support chochote, lakini yeye apungue, manake amemaliza kazi, atafanya nini ingine sasa?
Ilipasa aondoke kwa njia yoyote ile,
Sasa angeondoka tu apora ame. So by the way, kama huyo anayeimba kwamba Yesu aongezeke apanuke, ati Yesu afanye nini?
Yesu aongezeke, yeye apungue.
So hatujui ana maana gani. Swali linabaki kwake, alikuwa anamaanisha nini? Kama alikuwa anamaanisha kile tumesema kwamba Yesu aonekane zaidi kwa maisha yake kuliko yeye, yani sifa sikuwe za Yesu. Anapofanya vitu afanye kwa lengo la pendo la kuonyesha Kristo, asifanye kwa ajili ya yeye kutambulika. Unaona? So lakini si Yesu kuongezeka kwa ukubwa, ni Yesu kuongezeka kwa yeye kuonekana zaidi kupitia maisha yake.
sio in size,
Yeah, si in size. For example, leo wewe ni shahidi, manabii wengi, nabii anapoibuka anataka unajua hata Yesu mwingine ametokea Bungoma, by the way. Kuna Yesu mwingine ametokea huko Bungoma, nilimuona kwenye news. Na pia anaibuka, alafu anapoibuka ukianza kusikiliza waumini anaowaongoza, utasikia waumini wale wanakuelekeza kwa nani?
kwa yeye
Kwa yeye. Oh, toa dhabihu kwa nabii, amini maombi ya nabii, sijui fanya hivi nabii akuombea, akikuombea hata mimi nilikuwa na shida, aliponiombea shida yangu. Sasa unakuta nabii ndiye anaonekana, lakini si Kristo anayeonekana. Tunaona hivyo ni vitu tofauti. So huyu anakuwa anaongezeka na Yesu anapungua ndani yake. So Yesu haonekani, lakini yeye ndiye anayefanya nini?
naonekana
Anaonekana. So lengo letu ni Yesu aonekane, sio sisi kufanya nini?
tuonekana
Kuonekana zaidi ya Yesu. Yesu aonekane kupitia maisha yetu. Unaponiona umuone Kristo. Tuko pamoja? Yeah, so kama anaimba kwa lengo la Kristo kuonekana zaidi ya vile watu watampa sifa yeye, well and good. Lakini kama ni mambo mengine pia hatuwezi jua, maana yeye ndiye aliimba na anajua. So anasema, na ndio hii tua yangu kwamba pendo lenu lisiti kuwa chingi sana. Anaposema pendo lenu, unaweza fikiria hajasema pendo la Mungu lisiti, si ndio? Hajasema pendo la Mungu lisiti ndani yenu. Amesema pendo lenu lisiti. Maanake ona nataka kuwapa clear sasa. Na hii ndiyo tua yangu kwamba pendo lenu lisiti kuwa chingi sana. Ni pendo la nani linasiti kuwa chingi?
letu
Letu. So si pendo la nani?
la Mungu,
La Mungu. So manake sisi ndio tunafaa tujifunze pendo la nani?
la Mungu.
La Mungu, na tuenende zaidi katika pendo la Mungu ili lisiti kuonekana zaidi. Haleluya. So ni sisi ambao tunapanuka katika pendo ili watu waone pendo. Ni sisi ambao tunaongezeka. Nilikuona ulikuwa na hasira hasira, lakini nimekuja mahali nikakuta hata watu wanakutusi raundi na nyamaza, unasema Kristo anatukuzwa kweli. Licha kuwa mmenionea, lakini najua kwamba injili itasonga mbele. Ulikuwa mtu wa kukata kata tamaa, lakini sasa una moyo mkuu. Haleluya.
Amen.
Unaongezeka katika pendo. Hauchukui crutch kwa watu. Unajua mtu ambaye amepunguka katika pendo la Mungu ana crutches kwa watu. Mtu alikufanyia kitu miaka iliyopita bado umeshikilianga. Lakini mtu ambaye anaendelea kukua katika pendo ni mtu ambaye anafika mahali hata kama ulinifanyia, ninaona hicho kitu tena kiko kwenye moyo wangu, naweza nikacommunicate na wewe, ule uzito sina tena, mipaka haiko. Haleluya. Maana mipaka ni sisi wenyewe tunaweka mipaka ya kutokutana na wengine, si Mungu. Lakini pendo linavunja mipaka. Ninapoona nimeanza kukutana na wale ambao singekutana na wao, naweza enda nikamuona, nikamtembelea, naweza nikaongea naye, manake pendo linasiti kukua katika pendo la Mungu. Haleluya.
Amen.
So waamini tunahitaji kusiti kukua katika pendo la Mungu ili tusiwe na crutches kwa watu.
La Mungu.
So Paul katika mateso yake aliona sababu ya kushukuru juu ya waamini. Licha kuwa anasema alikuwa katika kufungwa na nini, Alipoona waamini, Paulo anashukuru. Haleluya. Aliona waamini, kuona waamini una So unapokuja kanisani pia unakutana na waamini, unakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Wakati nimekuja kanisani, dada Milia anakuja anashukuru Mungu. Oh, Sister Milia ameingia. Nikupe mfano kwenye mkesha. Wakati ndugu alikuja kwenye mkesha, ulikuwa umemtafuta kwa simu, wasiwasi ilikuwa inaanza kuingia, ulipomuona ulichangamka, jipigie makofi. Hivyo ndio inatakana. Nimeingia kwenye ibada, najiuliza, ndugu fulani atakuja kweli? Hapana. Ai. Lakini wakati naona ndio huyu anachomokea anaingia, wow, wanafurahi. Ziko na watu wanafurahi by the way. Kuna wakati huu unaangalia watu kanisani, fulani atakuja kweli. Wakati unaona ameingia unasikiaje? Si unasikia kama kuchangamka. Yeye anaweza kosa kujua, lakini unasikia umechangamka sana kwa sababu umemuona. By the way, kuna mimi kutoka kitambo kuna watu nilitamani sana wasikose kupokea Injili. Huyu Sister Caro ni mmoja by the way. Kama kuna watu nilikuwa nikitamani kama bado tuko Kangemi, watu ambao baadhi ya watu nilikuwa natamani sana kwa moyo wangu kwamba asikose hata ibada. Lengo langu ni kwamba asikie kitakachohubiriwa, yeye ni mmoja. So angekosa nasikia kama kuna kitu nimepungua ndani yangu. Lakini akija kwenye ibada najua at least atapata kitu. Unajua kuna watu, nimesema kuna watu wenye moyo mwanana. Haleluya. Unajua mtu mwenye moyo mwanana wewe sitaka kose kitu. Maana ninajua akikipokea anakishika na mikono yote. Anakichukua, anakikumbatia, anajua, anakishika, anakifanyishia kazi. Mtu kama huyu wewe sitaka hata siku moja hapo asikose. Lakini mtu sinasema, Paulo anasema kuna watu kanisani, kuna watu wakora wakora wanatembea chanja chanja. Yaani hata akija akasikia, atasikia tu lakini itapoteleanga hapo. Akienda anazungumza lugha tofauti. Huyo kweli hata asipokuja asikie injili bajezi, usikii kama umeumia. Lakini mtu ana moyo mwanana, amekosa kuja ibada. Hapana. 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 Ndio sababu Paulo anasema mambo niliyokukabidhi mbele ya mashahidi wengi, na wewe uende uwakabidhi watu waaminifu.
Waaminifu.
Watu waaminifu maanake ni watu ambao watakapopokea tena kutoka kwako na wao watapeleka hivyo hivyo. Haleluya. So ni mambo ni biblically. Unajua mtu anaweza ongea hivyo mtu akafikiria maybe unapakua watu. Si kupakua watu. Kwenye Biblia tukija kukufundisha swala la Paulo anazungumzia kuhusu kuepukana na watu fulani. Kuna watu wako kwenye mwili wa Kristo lakini wafifu. Ni watu wa kuwasema wengine. Ibada ikisha atakaa na mwingine anamwambia unaona acha ibada, nani alikuwa anakaaje? Hata wakati watu walikuwa wanaomba yeye alikuwa anakaa tu, yani kama hataki kuomba. Hata kanisa lilikuwa boring sana leo. Uliona? Mtu kama huyo mtachengana nini? Patana mtu ambaye anasema ibada ilipokuwa inahubiriwa na kuambia nilikuwa napokea wewe. Ninatengeneza notes nyingi. Nimesikia hii na hii, wewe ulisikia nini? Haleluya. Lakini akaingia kwa ibada akaanza kuona vile watu walikuwa wamevaa. Akaanza kuona vile watu walikuwa nakaa. Utachengana. Kuna watu wafifu by the way. Paulo anasema epukana na wao. Kuna watu wafifu hata kwenye kanisa hawataki kufanya kazi. Ama si kweli? Hawataki kufanya kazi. Hawataki kufanya kazi, wako tu. Japo Paulo anaposema asiyefanya kazi asile, watu wanafikiria ni mtu yeyote. Haleluya. Si mtu yeyote. Kuna mtu ambaye kabisa hata ukimwambia kazi ndio hii, hatafanya. Ataenda huko lakini atakuja jioni ya kuchapa uchanje. Bwana, hiyo kazi wameniambia tusimame kidogo. Ni kama nimeona wanachucha watu, so wameniambia wataniita. Kumbe yeye ametoroka tu makusudi. Hataki kufanya kazi. Lakini kuna mtu ambaye anataka kufanya kazi lakini kazi haipo. Haleluya. Anatafuta hajapata. So kwa nini asikule? Tuko pamoja. So tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wamepokea wokovu ama wema wa Mungu. Tunamshukuru Mungu. So ona jambo kuu ndani ya mwamini. Ona jambo kuu ndani ya mwamini. Ona wokovu ndani yake. Changamka, furahia, ruka ruka.
Watu wa familia moja katika Kristo. Tunapokutana tunafurahia, tunachangamka, tunarukaruka na tunamshukuru Mungu kwa kuonana tena. So wacha kutukusa changamoto zako, tukusa watu ama tukusa kazi ya Kristo ndani ya wenzako. Mtukuse Mungu kwa ajili ya waamini katika Kristo. Changamka. Changamka. Changamoto zinaisha, lakini kazi ya Mungu inatumu hata milele. So furahia, changamka, rukaruka, furahia kazi ya Mungu ndani ya wengine. Haleluya. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali lolote? Swali kuhusu swali. So shukurani tumeona inatokana na kile Kristo amefanya. So wakati mwingine mtu akija asema hapa shukurani inatokana na kile Kristo amefanya, usianze kushangaa vipi vipi. Kazi timilifu ya Yesu Kristo ni sababu ya wewe kushukuru. Naweza simama.